بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu kwa kitabu Sharhu Usuli Thalatha cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, na hii ni sharhi yake ya Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah alayhi ta'ala. Na leo tunaangalia katika kauli yake aliposema, qauluhu wa min ayatihi al-lail wan-nahar, na katika dalili zake kumjua ye Allah na uwepo wake na uwezo wake na nguvu zake ni al-lail wan-nahar, usiku na mchana. Anasema katika sharhi, kullu hadhihi, yote haya, min ayati llahi, ni katika dalili zake Allah, dalatun ala kamali qudrati, zenye kujulisha juu ya ukamilifu wa uwezo wake Allah, wa kamali alhikma, na ukamilifu wa hikma yake, wa kamali rahma, na ukamilifu wa rehma zake. Fashamsu ayatun min ayati llahi, basi jua ni dalili katika dalili za yani katika aya za Allah, yani dalili wake za kujua uwepo wake Allah na nguvu zake na ukamilifu wake na utukufu wake. Vyote hivi vinajulisha hivyo. Likauniha, kwa kuwa kwake ili shamsi, tasiru sairan, linakwenda mwendo, muntadhiman baidan, yani inakwenda katika mwendo ambao uliopangilika kabisa, tena badian, uliokuwa mzuri, sio baida, badian, mwendo uliokuwa mzuri kabisa, yani umepangilika vizuri kabisa. Mundhu khalaqaha Allahu, toka siku ambayo Allah kaliumba ili jua azza wa jalla, wa ila an ya'dhana Allahu ta'ala bikhirabil alam, na mpaka atapoidhinisha Allah tabaraka wa taala kuvunjika kwa ulimwengu kwamba haupo tena. Fahiya tasiru limustaqarri laha, basi hilo jua linatembea linakwenda katika sehemu zake zile vituo vyake vya kuweza kutulia pale ambazo Allah kavikadiria mwenyewe. Kama qala taala, kama alivyosema mwenyewe Allah taala, washamsu tajri, na jua linatembea, limustaqarri laha, mpaka katika sehemu zake za kutulia. Dhalika, na huko kutembea kwa jua ni takdiru, ukadiriaji la aziz, huwa yeye Allah alikuwa aziz tena alimu, mjuzi, ndio amekadiria mwendo huo. Surati Yasin aya 38. Wahiya, nalo min ayati llahi taala, ni katika dalili za Allah taala, bihajmiha wa athariha, kwa ule ukubwa wake ulivyo na athari zake. Wa amma hajmuha fa'dhimu kabirun, ama uhajamu wake ule ni kubwa, yani tukufu tena kubwa kabisa ile jua. Adhimun kabirun, ile jua ni adhimu na ni kabir kabisa. Adhim manake ni kubwa, lakini kubwa la utukufu, kabiru ni kubwa la ukubwa kabisa. Wa amma atharuha, ama athari yake, fama yuhsal minha min almanafi'i lilajsami, ni yale ambayo yanapatikana kutokana na hilo jua, kutokana na manufaa ya kiwiliwili, wala ashjar, na miti inapata manufaa, wa anhar, na mito, walbihari, na bahari, vyote vinapata manufaa kutokana na hili jua kuwepo kwake kule. Wa ghairi dhalika, na sio kuwa hayo ambayo yanapatikana napata manufaa kwa jua, uwepo wa jua. Fa idha nadharna ila shams, basi tutapoliangalia sisi hili jua, hadhihi alayati adhima, hii ni dalili kubwa kabisa ambayo yenye kujua uwepo wa Allah na nguvu zake na uwezo wake na utukufu wake. Ma mada albudi, ule urefu wa umbali, alladhi, ambao bainana, kati yetu sisi, wa bainaha, na kati ya hilo jua. Wa maadhalika, na pamoja na hivyo kwa uko mbali sana, fa innana najidu hararatuha hadhihi alharara, basi sisi tunakuta tunapata linatupata joto lake, pamoja na umbali uliokuwepo jua na sisi tulipo, lakini bado tunapata joto lake.
Hadhihi alhararatu alazima, hili ni joto ambalo ni kubwa sana. Thumma undhur, kisha angalia, madha yahduthu fiha min al-idhai, kile kinachotokea kutokana na hilo jua, kutokana na uidhai, mwangaza kupatikana, aladhima, huu ni mkubwa kabisa, allati yuhsalu biha tawfiri al-amwal kathiran, yani panapatikana tawfiri, kukua, amwali kathira, mali nyingi tu zinakuwa kutokana na mwangaza wa jua ule, ala nasi, kwa watu. Fa inna nasa fi nahari, kwani watu katika watu mchana, yastaghnuna an kulli idhaatin, wanautumia na wanavuna kutoka katika kila mwangaza ambao unapatikana mchana. Wa yuhsal bihadha maslahatin kabira, inapatikana kwa hivi kuwa mchana kuna mwangaza wakati jua linawaka, maslaha kabira makubwa kabisa linnas, kwa watu, min tawfiri amwalihim, kutokana na kukua mali zao, maana wanahangaika kuzitafuta mali. Wa yuaddu hadha, linahesabiwa hii vile vile min alayati allati la tudriku illa alyasir minha, ni katika dalili ambazo hazidirikiwi, hazijulikani uhakika wake isipokuwa sehemu ndogo tu katika hilo jua. Ukubwa wake hulijui, wala jinsi lilivyo hulijui, unajua kwa uchache vile ambavyo unaona tu. Kadhalika vile vile basi anasema alqamar, na mwezi, yote min ayati llahi azza wa jalla, ni katika aya dalili za ake Allah azza wa jalla zinakujulisha uwepo wake na uwezo wake na nguvu zake Allah tabaraka taala, na uendeshaji wake uliokuwa wenye hikma na hikma zake zilizotimia na rehema zake ambazo zimetimia Allah tabaraka taala. Haithu qaddarahu manazila likulli laila manzila, kiasi kwamba kajalia Allah huu mwezi una vituo kwa kila usiku una kituo chake, kila usiku una kituo chake. Allah anasema walqamar qaddarnahu manazila, na mwezi tumeukadiria vituo vyake, hata aada kal urjun alqadim, mpaka unarudi ule mwezi unakuwa kama mfano kuju la mtende la zamani kabisa, alqadim, lilikuwa la zamani, yani unakuwa mwembamba ndio kwanza unaandama pale, unaonekana pale mdogo kabisa, unarudi unaanza pale, unakuwa kidogo kidogo, unakwenda kidogo kidogo. Surati Yasini hiyo ya 39. Fahuwa yabdu saghiran, basi jua huu mwezi unadhihiri unatokeza unakuwa mdogo, thumma yakbur, kisha unakuwa ruwaida ruwaida, kidogo kidogo, hatta yakmul, mpaka unakamilika. Thumma yaudu ila naqsi, kisha unarudi tena katika upungufu vile vile. Wa huwa yushbihu al-insanu hina haithu, na ili mwezi unapokwenda unashabihiana na binadamu kiasi kwamba anao hakika yake huyu binadamu yukhlaq min adh-dha'f, anaumbwa kutokana na udhaifu panapokuwa mdogo. Thumma la yazalu yataraqa, kisha haji kuwa anakwenda juu, anakuwa min alquwa, katika kuwa zinaongezeka nguvu, ila quwwati, mpaka kuwa nguvu nyingine, hata yaudu ila dhafi, mpaka anarudi tena huyu binadamu katika udhaifu tena, anapokuwa mtu mzima pale, zile nguvu zote zinaondoka na anarudi katika hali ya udhaifu tena, maratan ukhra, mara nyingine. Fatabarakallahu, basi ametakasika Allah ahsanul khaliqin, mbora wa kuumba. Allah ametakasika, yeye mbora wa kuumba. Insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tutakuja kuangalia katika darsa ijayo na dalili ya qauluhu taala min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lishamsi wala lilqamar. Insha Allah hiyo darsa ifuatayo. Al-yawm naktafi bihadha, leo tutoshekeze hapa, tumalizie darsa yetu ya jana hii. Hii darsa yetu ya jana ambayo tumesema kullu ma siwa Allahu alam alam. Insha Allah taala, Allah tuwafikishe kuweza kuendelea na darsa zetu hizi na kuzifuatilia na kuzisikiliza mwanzo hadi mwisho kwa wale ambao wanatumiwa biidhnillahi tabaraka taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.